Are you ready? Mheshimiwa, karibu tena.
Thank you. Shukran.
Nimeona kwa comment section watu wanasema Onyonka is a brilliant leader.
Yes.
Mbona utoke kwa senator uanze tena kurudi kwa county politics?
That's a very good question. To be honest with you, I'm going to run for governor grudgingly because I'm not blindly ambitious. I have lived, I've been very lucky. Mungu amenijalia, nilichaguliwa kwa kibahati. Wananchi wamenipa zaidi ya miaka 20 kuwafanyia kazi. Nimeingia kwa Senate, wamenipigia kura. Na mimi nafikiria kazi yangu ya useneta nimeifanya vile sheria inatakikana niifanye. Na nafikiria wananchi wa Kisii ambao walinipigia simu, walinipigia kura na Wakenya kwa ujumla wameridhika na hii kazi nimefanya. Lakini kuna wale wengine wananiuliza, wanasema kwa kusema ukweli, ukiangalia vile kaunti ya Kisii iko na wewe ndio senator, kama umeridhika kama ile kazi ambayo Mheshimiwa Simba Arati amefanya ni nzuri, basi hamna haja ya kusimama kwa ugavana. Kama haujaridhika, demokrasia inakuhusisha wewe uamue kama unaweza kuenda uchukue hiyo kazi uifanye kuliko vile anafanya. Na mimi wakati huu nasema kuwa mimi nadhani Mwenyezi Mungu amenikubalia wakati huu kujihami, kujipanga na kutafuta ugavana.
Mheshimiwa, wewe ndiye mlikuwa ukitafuta useneta 2022, wewe ndiye umeleta Simba Arati Kisii.
Kura.
Ukaconvince wa Kisii wote, ukarally, ukazunguka every constituency to support Simba Arati.
Yes.
Mbona unamgeuka?
Sijamgeuka, yeye ndiye alinigeuka. Kwa sababu tulianza kazi vizuri. Wakati tumefanya kampeni zaidi ya miaka 2, mimi na Simba hatukugombana. Vile tulivyotafuta fedha ambazo tulikuwa tunatumia kwa mafuta na nini tulikuwa tunafanya, zingine watu walikuwa wanatuchangia, zingine Arati alikuja na zake, nilikuja na zangu kidogo, Madam Donya alileta zake, wananchi wengine walikuwa wanatupatia mafuta.
Wakati ule 2022 kulikuwa na aspirants wengi walikuwa wanatafuta hiyo kiti cha ugavana.
Yes.
Ni nini uliona ukasettle kwa Simba?
Kwa sababu kwanza nilimuona kama jamaa amejaribu. Kwa sababu historia yake ni kuwa Simba alikuwa ametoka kwa umaskini na amejihamia, akajiweka pamoja, akaenda Nairobi, akapigiwa kura. Unajua hiyo ni historia nzuri. Alafu tena si hakushinda mara moja, akashinda mara mbili. Kwa hivyo wakati nilimpata akasema ingewezekana aje mimi na wewe tufanye kazi pamoja, kwa sababu nishasikia kule nyumbani Kisii una umaarufu, lakini watu wanasema kwa sababu Governor Ongwae alikuwa amemaliza miaka yake 10 na kazi yake ilikuwa nzuri. Simba aliniambia watu wanasema kuwa ni vizuri huu uongozi uondoke kwa jamii yangu ambayo inaitwa Wakitutu iende kwa jamii nyingine, kwa sababu kwa familia ya Mkisii tuna nyumba sita. Na hizo nyumba ni Kitutu, ukuje Bonchari, uende South Mugirango, ukuje Bomachoge mbili, uende Bobasi, ukuje Nyaribari Chache mbili. So hizi nyumba zote kulikuwako na uelewano hapo mbele kuwa kama governor ametoka mahala ambapo mimi nimetoka, kwa sababu ya ile mafikira tu kuwa kama nyumba yenu imeongozwa kwa muda, ingekuwa vizuri uongozi uachiliwe uende kwingine.
Iende.
So mimi nikaamua nikasema, kwanza Simba alikuwa mchanga kuliko mimi. Nikaona ni vizuri as a young person, kwa sababu watu wachanga walikuwa wanataka viongozi wachanga kama sasa tu. Number 2, nilipokuwa nazungumza na yeye hakuna kitu hata moja kilikuwa kinanipa ushahidi kuwa nitajua baadaye atanigeuka. Na mambo tuliyokuwa nazungumza ni kuwa akikuwa governor tuwaheshimu wafanyikazi wa county, akikuwa governor tujenge na tutengeneze, turekebishe yale makosa Ongwae alifanya kama ilikuwa makosa, tuhakikishe kuna continuity kwa county ya Kisii. Tukazungumza mimi na yeye tukakubaliana kila kitu tutakuwa nafanya ni kuhakikisha county inakuwa solid, stable na inafanya kazi.
Kulikuwa na interest yako kama Onyonka kibinafsi kwa hiyo mkataba?
Hamna gani? No, hakukuwa. Interest yangu ilikuwa ukishachukua ugavana, ukianza kugawa mamlaka yale yako ya ma CEC, yale yako ya ma CO, tungekuwa tunaangalia Kisii mzima.
Regional balancing.
Una balance kila kitu. Tunaenda maneno ya agenda. Tunaangalia watu wa disability, tunaangalia vijana, tuhakikishe serikali ambayo itakuwepo Itakuwa serikali ya kujumlisha kila kitu na kila mtu. Tukahakikisha Kisii Town tuifanye uwe mji ambao uko safi. Tuhakikishe kuna taa kila mahali, pesa za kutengeneza barabara tuhakikishe barabara zimetengenezwa kisheria na tunatumia pesa za serikali vile sheria inahitaji. Tubadilishe masomo kutoka ECD tupande tuende juu.
Kuna kitu moja wewe kama kiongozi seneta unaweza angalia kwa hii miaka yote, karibu miaka 4 imepita sasa. The incumbent ama governor, kitu moja unaweza mpatia credit kwa hapa nayo amefanya, hapa hajafanya. Kuna moja?
Kwa ukweli hamna. Kwa ukweli Kisii tumepokea shilingi bilioni 45. Wakati Mheshimiwa Simba atakuwa amemaliza uongozi wake, tutakuwa na 45 billion ambazo zimekuja Kisii County. Chukua hizo hela, mishahara inachukua bilioni 4 laki tatu, 4.3 billion. Ukitoanisha kwa miaka 5, 4.3 billion
Is around 20
4. Ukitoanisha kutoka zile 45 unabakia na karibu shilingi bilioni 20. Tuchukue sub county ama constituency za Kisii ziko 9. Hizi bilioni 20 unaweza kuniambia tumechukua bilioni mbili mbili tukapatia kila sub county 18.
18.
Hata zimbakishie governor bilioni 2 tena zake, patie wafanyikazi wake kama anapenda afanye nini. Nitamuuliza mtu yeyote anitembeza anionyeshe hospitali moja Simba amejenga ikaisha. Moja, level 4. Huenda kwa mahospitali madawa haziko, CT scan na vitu hapa kwa hospitali zime. Ukiangalia madaktari ambao Gavana Ongwae alipanga wakaenda ku masomo ng'ambo wakapata kupata masters degree wakaja, wakati ndugu yangu anachukua ushukani hapa, wote wametoroka. Wote.
Kulingana na wewe, shida iko pande gani?
Uongozi mbaya, micromanagement. Ukija kwa county huwezi kuanza ku micromanage nani anauza mayai kwa hospitali, nani amesupply chumvi. Hizo vitu naachia wale maofisa. Auditor ndiye anakuambia shida ziko wapi, mnarekebisha.
Ukachaguliwa Ni kutoelewa ama ni kupuuza?
Na tena ni Mimi nadhani yeye kama Mheshimiwa Ruto kazi yake ilikuja kuja kutengeneza pesa hapa Kisii, awe bilionea aondoke aende afanye vitu zake.
Simba Arati wakati baba Raila Odinga alikuwa hai, na kabla ajihusishe na William Ruto, umaarufu wake ulikuwa juu kidogo. So the moment amekuja wakaingiana na William Ruto, umaarufu wake ukarudi chini. Umaarufu wake ulikuwa unatokana na mambo ya utendakazi ama ilikuwa ni mambo ya siasa?
Umaarufu wake ulipunguza kwa sababu kwanza uhusiano wake na Ruto ulikuwa ukaja ukakuwa uhusiano wa kibandia. Chukua runinga, zile vitu zote Simba alikuwa anazungumza juu ya Ruto, zichukue alafu umlete yeye sasa, ashatoka ameingia Linda Ground, uone vitu anazungumza. Jambo la pili ambazo zimerudisha umaarufu wake ni yeye kuamka kutuambia sisi kama jamii ya Mkisii kuwa hatuna namba ambazo zinaweza kufanya Matiang'i awe president, hata kama amesoma vipi, hata kama yeye ana uwezo gani, hata kama alifanya kazi nzuri kwa kiserikali. Kwa sababu sisi hata kama tunatoka jamii ndogo, haja yetu ni kuhakikisha kuwa tujipange, tujulikane kama watu ambao wanafanya kazi nzuri, ambao wanafanya kazi kihaki. Angalia Justice Maraga, jina nzuri. Angalia Matiang'i, jina nzuri. Angalia Ogeto, lawyer wa ICC alikuwa wa Uhuru na Ruto, jina nzuri. Angalia Madam Nyakang'o, jina zuri.
Hata wewe Onyonka.
Pengine jina langu ni zuri. Angalia Madam Roslyn ambaye ni mama wa hapa, jina zuri. Kuna watu katika jamii ya Mkisii wanaweza kufanya kazi kumsaidia Mkenya, si eti wanataka watajirike. So ndio tulikuwa nasema huwezi kuniambia kuwa mimi ambaye nimesoma kama wengine, nimejaribu sana, hata unasikia najaribu kuzungumza lugha ya taifa, nimefanya yale yote, nimekuwa assistant minister, nimefanya kila kitu, alafu nikiamka siku moja niseme ati kama ningekuwa sasa kama Matiang'i hakuwepo, niseme ati mimi ningependa kuwa rais, alafu uanze kuniambia wewe ati uoni vile mimi naweza kupersuade Wakenya wengine wanipigie kura kwa sababu Mkisii hana kura.
Nani alikuambia kuwa Wakenya watanipigia kura kama Mkisii?
Okay, shida ya governor Simba Arati sasa hivi na mahusiano yake na Dr.
Yes.
Matiang'i, sababu kulingana na jamii ya Omogusii, kuna hizi vitu zinazungumzwa kuwa governor anasema yeye ni spokesperson ya Omogusii, na tena nikaona wazee culture ya Omogusii wamekuja pale wakaendorse Mheshimiwa Matiang'i, wakasema ndiye kiongozi wao tukisonga mbele.
Yes.
Hizi vita zinakaa kati ya gavana,
Kwanza acha nikuulize, wakati Simba anajifanya spokesperson ulikuwepo?
mimi sikuwa hata sikuona.
Hata mimi sikuwa. Si mimi ni kiongozi, si nilikuwa mbunge? Mbona? Na tena hatukufanya Matiang'i spokesperson akuje kuwa governor.
Hapana.
Tulimfanya akuwe spokesman aende presidency.
Hii marumbanano yenye Simba anajaribu kuleta wakipishana na kiongozi Matiang'i ni ya nini?
Si anasema anataka kuwa president 2032.
Sababu kiti ya Matiang'i ni ya urais na hii ingine ni gavana.
Si Simba anasema yeye ndiye angekuwa president afadhali. Si umesikia akisema hivi?
Nimesikia.
Amesema yeye ndiye angekuwa awe president. Lakini hawezi baba. Hawezi, hamna hapo.
Ukakuwa governor sasa hivi, kitu gani ungepatia priority kwa Kisii County?
Returning the structures zimevunjwa. Kuhakikisha kuwa system ya kufanya kazi ya kiserikali vile unavyotumia pesa za kiserikali hapa kwa county tuirudishe vile ilikuwa wakati Mheshimiwa Ongwae ametoka. Saa hizi kazi zote za kiserikali ambazo Simba anafanya, hata sidhani anafanya procurement. Analipa mtu anamwambia nimekupatia deposit 200 million.
Uchunguzi yangu nimefanya hapa ni kama kuna wafanyikazi wengi sana kwa county government ya Kisii hawalipwi pesa ya mishahara.
Wacha maneno ya pesa, wanadhulumiwa. Kila mtu tabia ambayo ofisi ya governor inaonyesha kwa wafanyikazi. Sasa ndio ameanza kuwa rafiki rafiki kwa sababu kura zinakuja. Lakini angalia wakati tulipochukua mambo ambayo alifanya mimi na Simba tukakosana. Jambo la kwanza ni wakati alianza kuweka watu wa Kisii County kwa stadium akisema wao ni wafisadi, walinunua ma certificate zao. Nikamkataza, nikamwambia sheria inasema hao watu hawakuiba makaratasi. Hapo wamewekwa kikazi permanent and pensionable. Kulikuwa na Public Service Board iliyopatia mabarua. Wacha tufanye audit tuone kama kuna anything ambayo unaweza kuangalia. Ngo akaweka huko, akapiga mapicha, Simba ameanza kumaliza ufisadi. What happened? Out of the 860 employees wa county alikuwa anaweka pale, 123 ndio walichukuliwa EACC ati makaratasi yao hayakuwa mazuri. Why? Hawakuwa na makaratasi kwa sababu walitoka kwa transition ya county council ndio walipata hizo makazi.
Do you support or do you support the impeachment of Monda?
No. I was not happy about it. Hakukuwa na hiyo, ilikuwa siasa tu. Akatoa pesa za ufisadi, akapatia maseneta huko, pesa huko akapewa, kawaida ya Kenya.
Nimesikia ni uchunguzi wangu unaniambia kuwa ma MCAs wengi wanatishwa.
Ma MCAs wengi wale ambao wanafanya kazi naye anawalipa kila mwezi. Wale ambao wana tabia nzuri ya kisiasa kwake ndio anapea matenda na macontract. Wale ndio wanapewa pesa za bursaries, wanapeleka kwa ward zao, wanapatia watu wao. Pesa hizo zingine wanachukua. Nina evidence vile pesa za mabursaries, macheck zimekuwa discounted, wakashare pesa. Kuna wengine wamefungua ma driving school ati wanaenda kufunza vijana kuendesha gari. Hakuna. Hiyo ni system ya kutoa pesa. Kuna vitu mingi sana ambazo ndio sababu amekataa kuja kwa account kwa Senate. Hizo maswali ziko, namngojea.
Onyonka, kwa kuwa governor sasa hivi, venye tunazungumza hivi, ungetaka kuwa governor role model wako ama unaweza muangalia Kenya mzima kwa 47 counties mgani mmoja?
Yes. Ningependa kuwa kwanza mimi mwenyewe ningependa kuwa governor ambaye anatembea na mguu hapo Kisii Town. Na mtu ashishtuke. Wananchi anisimamisha niambie kuna makosa mahali fulani, ama ningependa siku,
Mheshimiwa Onyonka, unaenda kusimama governor na chama gani?
kwa sababu niko kwa ODM sitaki kutambua wakati huu mpaka nimalize muhula wangu mwezi wa 8 mwaka huu.
Rais wako ako chama gani?
Rais wangu ako Jubilee.
Wewe uko ODM.
Mimi niko ODM ya Sifuna. Mimi niko hapo hapo.
Uko na competitors wenye bado wana support Matiang'i.
Kwa governor kuna mzee Machogu, yeah.
Kuna Ondari.
Kuna Ondari, sorry. Kuna Ondari is also my friend, yes.
Omingo Magara is going for it.
Omingo Magara is also my friend. Yes, he's also saying he's running. Yes.
So wewe uko ODM.
Yeah.
Rais wako wako Jubilee. Machogu wako Jubilee.
Machogu wako Jubilee.
Kila mtu ataenda kivyake.
Tukifika tutajaribu kusikizana. Ikishindikana nachapa waya.
Si mtapatia Simba chance?
Kuna wakati wapiga kura wanakuwa rational. Watakuacha hapo. Kunakumbuka wakati tulikuwa napigana kura za Simba Arati, si ulikuwa na mzee Obure?
Utakuja Jubilee.
Kama inafika wakati huo na mimi napata president candidate yangu anataka niingie hapo na wananchi wanaifurahia vile nimeona wafurahia, hakuna shida, nitaingia kwani.
So ukija Jubilee, kama president wako amekushawishi na amekubali, Machogu wako pale, uko tayari kwenda na mchujo nominations?
Yes. Sina shida kabisa. Sina shida hata. Kama nakubali, tunachapa disco.
Gani kwa rais? Mwende mchujo ama mwende kwa mazungumzo?
Nimesema kama tutaenda kwa mazungumzo na ishindikane, na nijue mimi ndio wananchi wanataka kupiga kura, kwa sababu wakati huu ukiangalia kama jana walitoa Infotrack ambako wana rate kila mtu, na hiyo ndio tunatumia saa zingine. Tunaweza kuita wazee wa Kisii na kina mama, tunakalisha mahali, tunaita mtu kama wewe na hawa jamaa wako hapo nje, mnaenda mnachagua majina tu random, lakini mnaweza kutoa kila constituency watu tano tano, mnapeleka Kisii School, wanakaa kwa hall, mnawaambia sasa kina mama tuambie kwa hawa watu ni nani mngependa awe governor, wapatie karatasi waweke muhesabu, mkipata ni mimi, mkipata ni mzee kama ni mzee Machogu tunamsupport, mimi nabaki na useneta wangu.
Mheshimiwa Onyonka, Mheshimiwa Onyonka, hii mambo ya nomination saa zingine kuna inaweza leta kitu inaitwa fallout. You have been in politics for some time.
Yeah.
Hiyo fallout mtaimanage namna gani? Watu wasitoke watoroke kwa Matiang'i waende kwingine.
Mi nakwambia namna hii, usishughulike na hiyo. Wewe wachana, chakula inapikwa. Mbona unajisumbua? Chakula inapikwa. Sasa unataka tuanze kuongea ati oh, kama si mimi hakuna mtu anaweza. Hiyo story wewe ngojea hapa mbele, wananchi watakwambia.
So utaachia hiyo game wananchi wapambane kwenyewe.
Yes, the voters must decide. If they don't decide, you have no business. Mimi napigiwa kura namna gani? Wananchi wana decide.
Ungependaje kupanga lineup yako?
Hiyo nitapanga wakati huo utafika, kwa sababu kuna mambo lazima tuangalie. Kuna wengine wako pande fulani, kuna wengine wanafikiria vile tunavyosonga. Kwa mfano, naweza kuanza kampeni yangu kama vile nataka kuanza kampeni yangu mwezi ujao, mwezi wa 8.
Okay.
Nikianza kufanya kampeni yangu, kuna wale ambao watafurahia kuja na mimi tutembee nao, sina shida. Kuna wale wengine watakuwa kwa mfano na mzee Machogu.
Okay.
Kama mzee Machogu anakubali tunatembea pamoja kama Jubilee, mimi niko tayari. Kama hataki, shauri yake.
Wewe ni team Matiang'i.
Yes.
Machogu ni team Matiang'i.
Yes.
Do you think are you not bringing confusion for voters?
Ni gani? Hiyo ni demokrasia. Aye boss. Wacha kuharibu sheria bwana. Demokrasia. Sasa unataka nifanye nini? Kama mimi naenda tunafanya Synovate, napata yeye yako 32 na mimi niko 64. Unataka nimwachie?
So you are 64?
No, I'm saying if.
Okay.
Or if I find he is at 64 and I'm 32.
Okay.
Si nitamwachia tu. Why is it difficult?
Will you trust those polls?
Nimekuambia kuna njia tatu unaweza kuangalia zikusaidie uamue ni njia gani iko safi. Lakini mbona tunafanya polling? Mbona Infotrack ilisema Babu Owino ndio mbunge safi kabisa Kenya mzima?
Politicians who wanna trust.
No, lakini imetoka. Pia sasa ningependa kama for example wewe unajua na kuanga hapa na wewe weka yako tuone. Sasa ukifanya tatu nne polls kama hizo utaona average. Na saa hii, hey boss,
Why do you think you are the most suitable candidate for governor to unseat Simba Arati?
I don't think nimejaribu. Ndio nimeanza safari, naanza kuongelesha watu. I've not taken anything for granted. Mimi najipanga kisiasa, demokrasia inanikubalia, nataka nimface ndugu yangu. Mzee Machogu naye ajipange, Omingo ajipange, kila mtu saizi anajipanga. Hapa mbele tutafika wakati ambako tunaulizana, hata wewe utakuwa unaniambia, ah bwana, saizi wewe uko umaarufu sana, uko sawa. Wewe ndio utamweza Simba, ama wachia bwana. Wacha Machogu aende na huyu jamaa ndiye atamweza.
Senator, Kwa regions za venye umetaja, kuna Omo Getutu, kuna Omo Machoge, kuna Bonchari, kuna nini, South Mugirango.
Yes. Yes.
Omo Getutu ameongoza kulingana na hizo regional balancing tunazungumza hapa.
Yes. Yes.
Don't you feel kuwa bado ungepeana space nyumba ingine ipate hiyo opportunity?
Nipe mtu anaweza kutoa Simba kama si mimi. Nionyeshe. Ama nipe mtu anaweza kunishinda mimi. Unataka nifanye nini? Niende nikuletee mtu kutoka Mombasa? Nionyeshe mtu saa hizi ambaye anaweza kufanya kampeni, azungumze, aelezee Simba makosa yake, amuelezee na kukosoa na nitakutoa na nikipata kazi tafanya hivi hivi na hivi. Ni nani mwingine? Si wewe mwenyewe unafikiria mimi nina akili timamu? Si nimefanya kazi vizuri? Si nimechaguliwa mara 5? Mimi mwenyewe si nimekuwa assistant minister? Si nimekuwa senator? Ni kazi gani unataka tena nitafute?
Hebu nisaidie simu. Maswali iko hapa, mheshimiwa.
Yes.
Okay, ndio hiyo mtu anatoka hapa kuniuliza the same question you are asking me.
Yeah, number 2.
Nipe mtu anaweza kutoa Simba.
Yes, number 2, nitakuuliza swali lingine.
I love. Ndio.
Mbona unataka mimi kama mwanafunzi ambaye amesoma, amehitimu, amepita mtihani, unataka kunikosoa kwa sababu mimi natoka kwa jamii fulani ambayo ni minority, alafu unaniambia ungependa niachie mtu mwingine atafutie? Kama ningekuwa daktari ungeniambia nisikue kwa Kisii County kufanya kazi kwa sababu natoka Bogetutu.
Okay. Okay.
Nipe nafasi wananchi waamue. Na nikiweka masikio kwa ground, hey, baba tupo.
So mheshimiwa, what are your chances?
Very good.
Ukicompare senator na governor, chances zako ziko wapi?
Both are equal. I'm more popular now than I was when I was MP, or I am more popular now.
If you are asked to endorse a senator to replace you,
Yes. Why should I? Si ajitetee. Mbona nyinyi kila wakati mnaniuliza ati endorse huyu, uliendorse Simba, sasa endorse, kwani si wao wani endorse?
wewe ulileta Simba, wewe ndio
Sikumleta Simba, alikuwa anatafuta kazi nikamsaidia. Sikumleta Simba, si alikuwa anatafuta ugavana ikiwa mbunge. Nilikuwa sija declare, nilimpata hapa Kisii Town akizurura.
Okay.
Tukakubaliana tuungane pamoja kwa sababu wakati huo kila mtu alikuwa ametukimbia, mimi na Simba, nikambeba nikamwambia kuja nikuonyeshe vile utashinda. Na wakati huu nitamuonyesha vile nitamshinda.
How are you intending to bring women into leadership?
Beautiful. All my voters normally are women because I treated them very well. For the 20 years I've been an MP, all my very good agents were women, and I have a lot of respect for women. And my government will have women. We'll do a lot of work, like the youths. Ulikuja ukapata vijana hapa karibu 100. We are talking. And I've told the youths they're going to run my campaign. Me, I'll just be advisory. I'll be telling them.
South Mugirango.
Yes.
Omogetutu ameongoza kulingana na hizo regional balancing tunazungumza hapa.
Yes. Yes.
Don't you feel kuwa bado ungepeana space nyumba ingine ipate hiyo opportunity?
Nipe mtu anaweza kutoa Simba kama si mimi. Nionyeshe. Ama nipe mtu anaweza kunishinda mimi. Unataka nifanye nini? Niende nikuletee mtu kutoka Mombasa? Nionyeshe mtu saa hizi ambaye anaweza kufanya kampeni, azungumze, aelezee Simba makosa yake, amuelezee na kukosoa na nitakutoa na nikipata kazi tafanya hivi hivi na hivi. Ni nani mwingine? Si wewe mwenyewe unafikiria mimi nina akili timamu? Si nimefanya kazi vizuri? Si nimechaguliwa mara 5? Mimi mwenyewe si nimekuwa assistant minister? Si nimekuwa senator? Ni kazi gani unataka tena nitafute?
Hebu nisaidie simu. Maswali iko hapa, mheshimiwa.
Yes.
Okay, ndio hiyo mtu anatoka hapa kuniuliza the same question you are asking me.
Yeah, number 2.
Nipe mtu anaweza kutoa Simba.
Yes, number 2, nitakuuliza swali lingine.
I love. Ndio.
Mbona unataka mimi kama mwanafunzi ambaye amesoma, amehitimu, amepita mtihani, unataka kunikosoa kwa sababu mimi natoka kwa jamii fulani ambayo ni minority, Alafu unaniambia ungependa niachie mtu mwingine atafutie. Kama ningekuwa daktari ungeniambia nisikue kwa Kisii County kufanya kazi. Kwa sababu natoka Bogetutu. Nipe nafasi wananchi waamue. Na nikiweka masikio kwa ground, hey, baba, tupo.
So mheshimiwa, what are your chances?
Very good.
Ukicompare senator na governor, chances zako ziko wapi?
Both are equal. I'm more popular now than I was when I was MP, or I am more popular now.
If you are asked to endorse a senator to replace you,
Yes. Why should I? Si ajitetee. Mbona nyinyi kila wakati mnaniuliza ati endorse huyu, uliendorse Simba, sasa endorse kwani? Si wao wani endorse?
wewe ulileta Simba, wewe ndio.
Sikumleta Simba, alikuwa anatafuta kazi nikamsaidia. Sikumleta. Simba si alikuwa anatafuta ugavana ikiwa mbunge. Nilikuwa sija declare, nilimpata hapa Kisii Town akizurura.
Okay.
Tukakubaliana tuungane pamoja kwa sababu wakati huo kila mtu alikuwa ametukimbia, mimi na Simba nikambeba nikamwambia kuja nikuonyeshe vile utashinda. Na wakati huu nitamuonyesha vile nitamshinda.
How are you intending to bring women into leadership?
Beautiful. All my voters normally are women because I treated them very well. For the 20 years I've been an MP, all my very good agents were women, and I have a lot of respect for women. And my government will have women. We'll do a lot of work, like the youths. Ulikuja ukapata vijana hapa karibu 100. We are talking. And I've told the youths they're going to run my campaign. Me, I'll just be advisory. I'll be telling them. And after I become governor, they'll play a role, including appointing some of them to the minister position. Because these kids, when I sat here and I'm listening to them, they're adults, man, clever, intelligent, brilliant. At least I'm happy I've got some people I'm mentoring.
Mheshimiwa, nimeona Sifuna
Yes.
ni kama wanataka kukuendorse as governor.
Sifuna has endorsed as governor, has endorsed me, and I believe I appreciate 100%. If he endorses me tomorrow, I'll be happy again. I have said, I mean, I repeat tena, I am running for the governor of Kisii County.
Okay.
Whatever it takes. I think I'm qualified and I think I'm ready now, mentally and emotionally.
If Matiang'i comes in to persuade you,
To do what?
you just leave it for someone else.
Then I'll also to go and persuade him to leave it for Sifuna.
Hello? Okay.
Right?
Okay.
You get me now?
So, yeah. So, Mheshimiwa, my second last question.
Yes.
Nimesikia kuna njama za magoons kuingia Kisii kudisrupt mikutano ya Linda Mwananchi.
Yes. Yes. I want to tell you this, Enrique.
Ndio.
I have so many times told Simba Arati that we disagree on principle.
Okay.
I supported him. I have no regrets that I supported him. And I have also made a request to him. Ajiheshimu. If I was him, I'm the governor who's in Kisii County, I let Kina Sifuna come and Onyonka and Kibagendi and company, they run, they do their show, they finish, they leave quietly. Then I also plan, because I'm in two term, I call William Ruto and Kina the other Kina Osoro, they also come, they make their noise and do their thing, they also go. That is the way you respect your office.
Okay.
My belief is that the governor is not respecting his office. My belief is that the governor is so threatened. He thinks if he loses his seat, he will die. The governor is so convinced beyond any reasonable doubt that he is the one who's going to be king with all the violence. And I will tell Simba Arati, if you are not able to make your argument and convince me, your violence will not convince me. Why? I will never walk to where you are on my knees. I will walk standing and facing you. So leave the violence. Let us use our heads. Come as governor, respect yourself. Forget about this issue of getting border border boys whom you have put at FTC. They are standing there so that they can come tomorrow morning and start heckling people and abusing them. The Kisii people have actually moved on from that nonsense. We want a peaceful town. We have never used our youths. Look at them using Gusii Institute of Technology youths. People can go there and the kids can be killed. Imagine how silly that would be. And yet what we are fighting for is for those kids to make sure their money goes to school, to make sure their parents Get what they're entitled to, to make sure that money which is supposed to be helping them get including where they stay, hostels.